Kuro yo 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 yo. Aye ye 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 ye. Mama mwali mama we kigwangwa, mama mwali liwe kigwangwa. We mama mwali mama we kigwangwa. Agwe kulo yo mbaba mbaba bi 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 bi. Kwe kwe tukumkeru mkeru mkere. Azukuro yo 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 yo. Aye ye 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 ye. We mama mwali mama we kigwangwa, mama mwali lewe kigwangwa, mama mwali lewe. Pa tete kere kere kwe kwe kera kwa kwa tukumkeru mkeru mkeru kere kwe. Ah eh, wala vipi wewe? Ah,
Kama kaa.
leo mwanangu nimekumbuka zamani bwana we. Ah.
Bana nakuja huko nasikia mlindimo tu, nakuja na beng nao, nikasema Armando tena kakumbuka wapi tena huyo?
Ah, ay bwana leo kweli umenipatia. Unajua nimekaa leo nimekumbuka mbali sana.
Yeah.
Alafu ni kwa napalilia palilia matembele haya.
Oa kama masiara bustani inakuwa yule.
Ah, sasa utafanyaje? Unajua sasa hivi mboga au samaki sisi tunaopenda tunajiita wenyewe masini ya mabachela. Samaki hapa 1400, sio 1000. Eh, samaki akiwa na yuli 3000. Sasa lakini no sweat, unaweza kawa siku mwenyewe umeamka vibaya na nini, ukichukua matembele yako haya unachemsha na supu unapata.
Unachemsha. Na si afya anasema.
Karibu bwana,
Ah, shakaribia ndugu yangu.
niambie.
Bana sisi bwana vijana bwana tukiwa na changamoto lazima tuwafate wakubwa zetu kwa ajili ya kutupa maelekezo na nini na vile vile kwa mara moja moja kuwasalimia.
Sahihi, sahihi.
Kwa hiyo nikaona leo ngoja niingie kwa blaza yangu bwana Armando.
Ah, karibu bwana, niambie, karibu.
Nishakaribia bwana.
Eh.
Vipi anti yupo?
Ah, katoka.
Ametoka.
Ilitokea sintofahamu fulani hivi.
Mm.
Ana wiki ya pili hivi sasa hapa naishi mwenyewe. Si ndio maana nikakwambia sasa hivi najiona kasi ni ya bachela. Uone sasa matembele namwagilia mwenyewe.
Ah. Ah, kweli.
Ana wiki ya pili hivi sasa au ya tatu hivi.
Bana. Ila atarudi.
Eh, kwa kurudi nikimpigia simu nikimwambia bwana njoo kuna hili anakuja. Nikimpigia bwana njoo kuna hili anakuja.
Ah. Basi sawa bwana, mimi si unanijua kijana wako katika harakati za huku na huku.
Ndio.
Kama unavyoona juzi kati tulikuwa na kina Alikiba.
Ndio, nimeona ile.
Mpaka kuna nyimbo nyimbo. Umeona ile nyimbo ile?
Nimeona ile. Ah, umeniponza. Ah. Nimeona ile.
Kumbe unafuatilia hivyo vitu.
Ah, sasa tena.
Ubuyu ile inaitwa. Umeiona ile?
Ah, nimeona mule. Ah, mmetisha. Maana kuna dada mmoja naye ana kibilinganya fulani kime tota, yani kimechoreka kole.
Ah, mado.
Ikaona ulisi watoto wa kambo muda wote unagawanyika mahakamani.
Ah, so poa.
Eh, niambie.
Ile bwana ile kama surprise.
Eh.
Ali bwana katokea kaona vipaji.
Kidogo. Hapo mnanipa shida ya kuingia hapa, kuingia ndani kupiga shot.
Sogea kwa hapa.
Bali nizunguka huku.
Zunguka.
Hapo anzia hapo hapo afu utakuwa unazunguka mdogo mdogo.
Eh.
Basi shot action tulio.
Na.
Ile pale bwana Ali mwenyewe kaona vipaji na nini, umeona kafuta uzi kwa ule blaza bigi ule, unamjua ule Nanga, kampigia uzi bwana, akasema bwana nawahitaji na vijana.
Nini azima? Ah, nanga. Ah, okay.
Nasi unajua blaza ana moyo wa kukunja, akasema bwana ndugu zangu twendeni.
Ndio akasema haya. Eh, tuendelee.
Umeona bwana, ndo tumeenda mwanangu pale tumeua.
Eh, na ile mmefanya kazi, mmefanya kazi.
Kafurahi kweli kweli. Ile ndo mara ya kwanza mimi nakutana na ule bwana.
Eh,
Oya, watu wakubwa, watu wakubwa tu.
na ukasafisha nyota yote ikapingili nyeupe pingili.
Kwanza si unaona mule nimenyuka.
Ndio.
Nimenyuka na nimeenda pale kupiga naye picha, nikasema lazima nipate picha mbao.
Ndio.
Noma sana, noma sana.
Eh, ile hatari. Ah, ile hatari.
Mimi nashukuru Mungu watu sasa hivi wameanza kuelewa tunachokifanya tofauti na zamani.
Kuelewa.
Ulikuwa watu kukuzingatia sio sana.
Okay. Sasa
Kwa dua zenu na watu wa mtaani hapa nazo kidogo
zinatakiwa
zinatakiwa ili mradi mambo mimi ujue nawakilisha mtaa.
yenyewe. Aso mtatu unawakilisha, yani unafanya vizuri kwa kifupi, kwenye kufanya vizuri wewe, pasi na shaka.
Au vipi?
Ah, shaka sina, unafanya vizuri.
Mimi nashukuru. Basi bwana, katika moja na mbili kuna show wameandaa inakuja na hisi mwisho wa mwezi huu. Zimebaki siku chache tu. Wametualika, ni mambo ya serikali kwa wametualika pale comedian wote tuende pale, tunakuwa ni ma celebrity kibao.
Ndio, ndio. Wote okay. Kibao pale.
Kwa kuna wanamuziki watakuwepo, waigizaji na sisi tutakuwepo. Muona bwana, kwa pale tunaingia inabidi twende sisi na wenza na nini, unajua ile Basi kwa hiyo nikasema sasa mwisho wa mwezi huu na vitu vikubwa kama hivi hutaki kwenda kinyonge.
Ndio. Ndio, lazima kidogo onyeshe uzito wa maji.
Kwa hiyo nikapiga piga simu za hapa na pale, nimempata designer mmoja hivi, kuna dada huyo anajiita Kafe. Ni mdada huyo lakini anashona suti balaa huyo.
Mati.
Anashona suti huyo, anakaa Kimara mwisho.
Ah. Na nyie tena wasanii si ndo zenu.
Si unajua dada yake afande anaitwa Zia. Bwana huyo hapo kanambia, bwana mimi wewe nakufanyia bure suti tu ya mtoko, ili mradi wewe ukipiga picha, si unajua sasa tena sisi piga picha pale pamu unamtagi, tunaondoka mjini.
Yule amazing nini
Nikaona kwenye swala la mavazi mimi hapo nimemaliza. Kama upande wa viatu sikuna ule Zama ule na duka lake la viatu.
Ndio. Ah, yule kumbe yule dada anauza viatu.
We yule mwenzio yule ana vipaji vingi.
Yule mweupe mweupe yule.
Yule kwa sasa hivi ndo kafungua duka. Ila yule alikuwa anapaka ina na mama swala ya nini ya wanawake wanaitaga nini ile makeup.
Ah, makeup.
Umeona yule afanyia makeup hadi mastaa wakubwa akina Hamisa, akina Lulu, akina nani.
Ah, okay.
Umeona? Ndio yule pale akaniambia, mdogo wangu ukitaka viatu njoo dukani.
Ndio dukani, okay.
Kuona na mchomoko mmoja wa maana. Kuona kula zangu suti.
Kwa utang'aa. Ah! Utang'aa.
Hiyo.
Nakuona manake msuti mara nini mara mdada mara kafanya wewe. Ah, utang'aa.
Hiyo naambiwa mgeni rasmi amri jeshi mkuu.
Ah.
Basi kuna kuwa na tuzo.
Ndio, ndio, okay.
Umesikia ile tuzo zinagaiwa.
Ah, utamega, utamega, utamega.
Basi ndio hivyo nikasema bwana, ndugu zangu hapa ngoja niwapitie kwa ajili ya msaada wa moja au mbili.
Mbili.
Kwa kaka Armando nikataka nije kwako kwanza unikopeshe angalau.
Ah. Sasa hiyo unakopa nini? Kwa sababu duka la suti Kafe kasema atakutia suti mwana ana Mungu wa zengwele lakini for free. Umeona bwana? Zama atahakikisha unang'aa kiweledi. Lakini sasa umeona wewe sasa ujue hapo kama ukiona una kitu kabisa usizalilike. Umemwona yule mtoto Festo yule bodaboda. Yule mwenyewe anapenda sifa kishenzi, nishamsikia anazungumza mara hizi.
Mara mbili.
Kwa hiyo yule pale unamchukua yule unamwambia twenzetu nini, kwa sababu pale unakutana na celebrity nini. Na yeye mwenyewe pia atakuungia 10, 20, 25, 30, 40. Yeye mwenyewe pia atakuungia. Yaani fresh ukimkosa Zama unaweza kumchukua hata ule bigi mtoto wa Mzee Njenge na unaenda naye. Yaani fresh, yaani wewe hapo hiyo safari yako ndio ishanyooka. Unaona peperu peperuke, peperu peperuke. Kila sehemu unanata.
Sasa boda boda tena ishu kama ile boda boda.
Sasa kumbe unatakaje?
Ile inahitaji gari.
Sasa gari mimi ndugu yako nina gari. Mimi nina gari ndugu yako.
Ila wewe kwako wewe mimi nilikuwa nataka tu unikopeshe kwa sababu wewe bwana mkubwa wangu na vitu vingi unavijua. Umeona bwana. Kwa masuala haya ya usafiri na nini haya. Kama gari sitapata hata Tito yule. Tito hana shida yule. Kuweka tu mafuta tunaenda. Ila mimi nilikuwa nataka niingie kifashion, nilikuwa namhitaji mkeo.
Mke wangu?
Si unajua mweupe hivi Mwarabu. Kwa mimi niingie naye tu pa.
Bana Jose. Haya maelezo yote tena mwisho unaenda kunikoshea kuvunja heshima.
Anna naingia naye, unajua ile naingia naye ili mradi tupate.
Mke wangu mimi uingie na wewe. Hapo unajua ulivyoniuliza mwanzo nimekwambia ana wiki 2 au 3 hayupo. Unajua kwa sababu gani? Sasa yule mimi alinimaindi kawaka kwa sababu tu nimepigiwa na simu, namba haijui, mtu haijui. Mimi ndo nimpe yeye, wewe ninayekujua. Ah, Jose.
Au utakuwepo, sema utakuwepo kwa nyuma.
Kaka, hilo jambo haliwezekani. Mimi nitakuangalia kwenye video. Nitakuangalia kwenye video. Kwa hiyo tafuta utakayependeza nani? Mke wangu siwezi kukukopesha na ukirudia tena nitaona umezamilia.
Sema Sifikie huko, najua cha mtu mavi bwana.
Taona umezamilia.
Ah, basi sawa sawa.
Yule nimemuoa kwa shughuli zangu baba.
Sawa ndugu yangu.
Kukopeshe mke.